Leo katika Milele Breakfast.
Kikatoliki, na nishakwambia hii kitu sana sana, padri huongea watu wakimaliza amina. Unajua amina, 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 na mengi ikiisha huwa tu hatunaga amina mingi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna wimbo naisikia background hapo. DJ Te.
DJ tena ameanza kucheza cheza kwa mbali pale.
DJ Te. Oh. DJ Te jamani, ni nani waliao ni walevi? Ni nani wenye macho mekundu ni walevi?
DJ tena ameamuaje bwana? DJ tena ameamuaje bwana? DJ tena kuchukua hiyo microphone hapo. Unapanga kazi na kuona unapangaje na walevi asubuhi ya leo jamani?
Unapangaje leo?
Unapangaje na walevi asubuhi ya leo?
Tunataka to address important issues.
Ati ni nani wenye macho mekundu?
Ni walevi.
Ni nani hao walalamikako?
Ni walevi.
Kumbe hii wimbo Mwakideu imetolewa pale ndani ya Methali 23, 29 hadi 31. Yani Proverbs 23, 29, 30 to all the way to 31. Kabisa kumbe. Sikuwa najua.
Hebu nisome kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Soma kwa nini? Soma kwa Kiswahili ndio mzuri.
Kiswahili. Methali.
Methali 23.
Methali? Umesema methali ngapi? 23.
23. 29.
Kuanzia 29.
Kuanzia 29
Kweli eh? Okay, kuanzia 29 hadi ngapi?
hadi 31, 32 hapo.
Hadi 31, 32 pale.
Imeongea mzito sana juu ya walevi. Sikuwa najua hii wimbo imetolewa direct kwa Biblia.
Oh. Ni nani wapigao yowe?
Walevi.
Ni nani wenye huzuni?
Ni walevi.
Ni nani wenye ugomvi?
Ni walevi.
Ni nani walalamikao?
Ni walevi.
Ni nani wenye majeraha bila sababu?
Ni walevi.
Ni nani wenye macho mekundu?
Ni walevi.
Ni wale ambao hawabanduki penye divai.
Hawabanduki.
Hawabanduki penye divai.
So utakapobanduka, haleluya, haleluya. Utakapobanduka kwenye divai, hautapata jeraha, hautapata macho mekundu, hautalalamika ovyo.
Kwenye divai. Okay.
Soma.
All right. Wale wakaao chonjo kuonja divai iliyokolezwa.
Hey. Oh, okay.
Usiitamani divai hata kwa wekundu wake, hata kama imemetameta katika bilauri
Okay. Ai, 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 ai. Ngoja, ngoja.
na
Divai inametameta kwa bilauri.
Kwenye bilauri
Ehe, bilauri ni jina nyingine ya bakuli. Ehe.
na kushuka taratibu unapoinywa,
Yesu wangu.
mwishowe huuma kama nyoka, uchoma kama nyoka mwenye sumu.
Mama yangu. Hey.
Macho yako yataona mauzauza, moyo wako utaona mambo yaliyopotoka.
Okay. Kabisa.
Utakuwa kama mtu alalaye katikati ya bahari, kama mtu alalaye juu ya mlingoti wa meli.
Yesu wangu.
Utasema, walinichapa lakini sikuumia, walinipiga lakini sina habari.
Hey.
Nitaamka lini?
Hey.
Ngoja nitafute kinywaji kingine.
Hapo ndio pale walevi ujitetea ati yo, dawa ya moto ni moto, wacha nitafute kitu nitoe nayo hangover.
Kutoa lock, kutoa lock. Sasa ndio hii kutoa lock.
Wacha nitoe lock. Hapo ndio lock imeguswa.
Ngoja ni katoe lock.
Wacha nikatoe lock nirudi.
Ndio hiyo, ngoja nitafute kinywaji kingine.
Lakini macho yako macho iko.
Iko kwenye Biblia kumbe. Iko kabisa. Kabisa.
Macho yako yataona mambo
Mambo mageni kabisa.
Ehe, roho yako itaumia sana.
Mambo mageni kabisa.
Itakuwa inakukula kama nyoka.
I'm telling you.
Utaamuka na kusema wacha nitafute kinywaji kingine.
Kabisa.
Yesu Baba.
Nataka nitafute version nyingine tofauti. Kuna version nyingine nzuri zaidi naiona ya Kiswahili. Version nyingine nzuri zaidi ya Kiswahili pale.
Inasemaje?
Oh, mambo ya tupoto. Kuna nyingine nzuri alikuwa anyway. Walevi wanapata tabu kamili.